نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Leo tuko katika somo letu la nne la misingi ya dini. Katika somo lililopita mtakumbuka tuliendelea kuzungumza mambo gani yaliyotendeka Ulaya yakawafanya watu wa Ulaya wakatae kuwako dini na wajaribu kutafuta njia za kumkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaeleza baada ya ile mahakama ya Pope iliyokuweko Ulaya na jinsi wanasayansi walivyokuwa wakiteswa kwa maoni yao ya kisayansi. Baada ya mahakama ile tukaona kwamba kulikuwa na vita vya msalaba ambavyo Pope wa wakati huo alikusanya watu kwenda kuwapiga Waislamu, na katika vita hivyo kukafanywa aina kwa aina ya ukatili. Waislamu wakauawa kwa mamilioni mpaka damu zikafika magotini mwa wale waliokuwa hai, na tukaona walioyasema wenyewe wazungu kuhusu mauaji na ukatili uliotendeka wakati huo. Tukaona vipi mawazo ya wazungu wa wakati huo yalivyobadilika dhidi ya dini. Kisha tukaona yaliyotendeka Urusi, jinsi kanisa Urusi lilivyoshikana na mabepari wa Kirusi, na jinsi kanisa Urusi lo lenyewe lilivyokuwa ni bepari, na vipi walishirikiana kuwatesa wale maskini waliokuweko wakati ule, na ikawa watumia dini kuhami, kutetea ule uonevu uliokuwa ukitendwa na matajiri, kuonesha kwamba ndivyo atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikaleta fikra mbaya juu ya dini, dini kwa maana ya ile dini waliokuwa wakiiona wao, yani Ukristo. Kwa hivyo wakawa watu waona ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyoambiwa na wakuu wa kanisa, ataka hivi tuonavyo, basi Mwenyezi Mungu huyo atakuwa si wa haki, ni Mwenyezi Mungu wa dhulma. Na ikiwa atakuwa yuko ni wa dhulma, hafai kuwa ni Mwenyezi Mungu, bali hawa wamemuumba wao huyu Mungu hayuko kama, wamemleta wao hawa wakuu wa dini ili kumtumia kuendelezea huu uonevu wao wanaofanya. Kutokana na mawazo ya namna hii ikatoka fikra ya kupinga dini upande wa Urusi, na kwa kuwa msingi wa dini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanushwe, wamuondoe Mwenyezi Mungu, ndiyo itaondoka na dini. Kwa sababu kama tulivyoona, dini ni lazima ipatikane ile nguvu kuu, na nguvu kuu hapa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akiondoka Mwenyezi Mungu itaondoka na hii fikra ya dini. Lakini upande huu kidogo ikawa kule kumkanusha Mwenyezi Mungu kwenyewe kusiwe ni kumkanusha kwa mdomo tu, kukawa kumkanusha kwa namna ambayo Kumetungwa elimu, kumetungwa fani maalum na imepewa uso, imepewa sura za kuwa ni elimu, ni aina ya elimu ya kuonesha kwa kuwa Mwenyezi Mungu akanushika, aweza kuthibitishwa kuwa hayuko. Kwa hivyo kukapangwa fani na ikatumiwa na huja, zikapangwa huja kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hayuko, na kila mwenye elimu yake ambaye atakayoisoma elimu kama hiyo itakuwa imemthibitishia kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko. Na katika kumkanusha katika elimu yenyewe, kumkanusha Mwenyezi Mungu kote kulikuwa kuna misingi mitatu. Msingi mmoja ni kusema kama yuko Mwenyezi Mungu mbona hatumuoni? Msingi wa pili ni kuthibitisha kwamba mambo yenyewe yote haya tunayoona katika dunia hayahitaji mtu wa kuyatengeneza, yamejijia yenyewe, ni sadfa tu imetokea, basi yamepangika yenyewe. Binadamu amezuka mwenyewe, mbingu zimezuka zenyewe, mwezi umezuka mwenyewe, na viumbe vingine vyote vimezuka vyenyewe. Na wamepanga na huja za kujaribu kuonesha kwa kuwa vitu vyenyewe vimekuja kwa sadfa. Msingi wa tatu ni kwamba haya tukubali yuko huyu Mungu, yeye siye aliyetuleta sisi sote, yeye ndiye aliyekuumba wewe na mimi, yeye ndiye aliyeumba bahari, yeye ndiye aliyeumba mito, yeye ndiye aliyeumba ndege, yeye ndiye aliyeumba wanyama, yeye ndiye aliumba mbingu, yeye ndiye aliumba kila kitu, tumkubali. Je, yeye anaumbwa na nani? Ikawa sasa manake msingi ni huo, nyinyi msemao yuko, haya tuonesheni na yeye naye anaumbwa na nani? Sasa haya ni mambo ambayo hutumiwa kutia shaka habari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yuko, na kwa kuwa Uislamu wadai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, ni lazima uwe na majibu ya huja hizi. Na kama tulivyosema, ni wajibu wa kila mmoja wetu sisi, kwa sababu hasa vijana wasomao hizo elimu ziitwazo elimu za kisayansi, ni lazima wawe na majibu ya kujibu huja moja moja katika hizi zinazotolewa. Leo insha Allah tutaianza hii ya kwanza, kwa kuwa kama yuko mbona haonekani? Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, kwa nini hatumuoni? Uislamu una maneno gani ya kusema juu ya kuonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo la kwanza yataka tufahamu kabla hatujaanza kuingia katika huja yenyewe, twataka tufahamu kwamba huja ya kutaka kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haianzi na hawa, haianzi na wazungu. Wazungu wameivisha kanzu ya elimu tu, wamefanya ni elimu mbali, iko ile ni fani mbali, lakini kutaka kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaanzi wao, imeanza tangu nyuma huko, kama tuambiwavyo katika Qur'ani, katika sura ya pili aya ya 118. Sura ya pili aya ya 118. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waqala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah au ta'tina aya kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum qad bayyana alayati liqaumin yuqinun. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ya pili aya ya 118 asema wale wasiojua kitu, wale wajinga wamesema, mbona Mungu hasemi na sisi, wala mbona hatujiwi sisi na huja dalili. Mwenyezi Mungu asema hivyo, kama hivyo ndivyo waliosema waliokuwa kabla yao, nyoyo zao zimefanana, yani yale mawazo waliokuwa nayo ni mamoja. Kama tuambiwavyo, kwa kuwa ukafiri ni mila moja, makafiri wote ni namna moja. Kwa hivyo huwezi kupata Maneno yasemwao na makafiri wa leo yakawa ni tofauti na maneno yaliyosemwa na makafiri wa nyuma. Utaona yote ni namna moja. Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zimefanana. Kad bayyana alayati liqaumin yuqinun, basi hoja hizi za kumthibitisha Mwenyezi Mungu tumeziweka wazi kwa watu wenye kuyakinisha, yani watu ambao watazitunduia, wataziingia zile dalili za kuwa kwa Mwenyezi Mungu, watamuona. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia tena katika sura ya 25 aya ya 21, waqala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almalaika au nara rabbana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wale ambao hawaogopi kukutana na sisi, waqala alladhina la yarjuna liqa'ana, wale ambao hawaogopi kukutana na sisi, yani hawaogopi kesho kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, wasema laula unzila alaina almalaika, mbona hatukuteremshiwa malaika sisi? Au nara rabbana, au tukamuona Mola wetu. Tukubali kwa kuwa yuko, tumuone, mbona hatumuoni? Na ndivyo vile vile watu wa Musa kama tuambiwavyo katika sura ya pili aya ya 55 katika Qur'ani, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, kumbukani mliposema ewe Musa, hatutakuamini wewe mpaka tumuone Mwenyezi Mungu wazi wazi. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, mauti ya ghafla yakawanyakuwa nanyi mwaona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika aya hizi ambazo ni baadhi tu ya aya za Qur'ani, twaona kwamba habari ya kutaka kumuona Mwenyezi Mungu haikuanza na hawa ambao leo wamkanusha, imeanza tangu nyuma, wakitaka wamuone ndipo wamuamini. Sasa katika huu wakati wetu, hao waitwao ni watu ambao wenda kisayansi, wametumia zile silaha wanazozitumia wao kuonea wanavyoviona. Wanasayansi ni watu ambao wamevumbua mambo, watu waliovumbua vidudu vya maradhi mathalan, watu waliovumbua upepo waenda vipi na warudi vipi, watu waliovumbua damu katika mwili enda vipi, watu waliovumbua wale wanyama ambao waishi katika nchi ambazo miezi sita ni mtana, miezi sita ni usiku, hulala vipi. Watu kama hawa katika mavumbuzi yao ya kisayansi hutumia vitu vitano ambavyo vyaitwa hisia tano, five senses. Watumia kunusa, kushika, kuonda, kuhisi na kuona. Yani watumia hizi hisi tano. Ama kitu watakuwa wamekiona wakathubutisha kiko, au watakuwa wamekihisi wakathubutisha kiko, wameweza kukikamata wakathubutisha kiko, au watakuwa wamekinusa wakathubutisha kiko, au watakuwa wamekionda wakathubutisha kiko. Yani hizi hisia hizi ndizo wanasayansi wanazozitumia. Na kwa hisia hizi hizi, kwa sababu hawakuweza kumdirikia Mungu, hawakuweza kumdiriki Mungu kwa hisia mojawapo ya hisia tano hizi, wakaona kwamba mbona vingine tumeviona au tumevidiriki, kwa nini huyu tusimdiriki? Na vyombo vya kudirikia ni hivi vitano, na hakuna hata kimoja katika hichi ambacho kimemdiriki, kwa hivyo hayuko. Huu ndio msingi wao. Hoja yao ni kwamba vitu vyote twavidiriki kwa hisia tano. Huyu aitwaye Mungu, mbona hata hisia moja haijamdiriki? Haonekani, haondeki, hanusiki, hahisiki. Kwa nini?
Kwa hivyo hayuko. Hapa ndipo walipofika wao. Na katika kusema hivyo wakasema kwamba kusema Mungu yuko na ikawa hadirikiki kwa hisia tano hizi ni sawa na kusema kwamba hayuko. Si kisayansi kusema yuko, ni unscientific, yani imekwenda kinyume na misingi na kanuni za kisayansi. Kwa hivyo sisi twasema hakuna, kama yuko mbona haonekani? Sasa majibu yetu nusu, majibu kamili yatakuja tukishamaliza hoja zote tatu, lakini nusu. Kwanza ni kwamba hata katika hizo hisia tano tunazozitumia, sio kila kitu chaweza kutumiliwa zote hisia tano. Kuna vitu vyatumikiwa na vyadirikika kwa hisia moja tu na huwezi kukidiriki kwa hisia nyingine. Kwa hivyo hisia zenyewe zina mipaka. Kwanza kuna kitu mathalan, kitu kama njaa au kiu ni kitu ambacho utakihisi tu, lakini huwezi kukigusa. Hakuna aweza kuigusa njaa, wala hakuna aweza kuiona ndaa kwa jito, wala hakuna aweza kuisikia ndaa kwa sikio, wala hakuna aweza kuinusa ndaa kwa pua. Kwa hivyo waweza kuidiriki kwa hisia moja tu. Halikadhalika tamu au chungu waweza kuionja tu, lakini huwezi kuishika. Utamu wa kitu au utungu wake huwezi kukishika kwa mkono, wala huwezi kukisikiza kwa sikio, wala huwezi kuinusa kwa pua, lakini waweza kwa kutumia ulimi wako. Kwa hivyo ni kitu kingine ambacho katika hisia hizi kimepungukiwa. Na nyingi nyingine, chukua sauti kwa mfano, chukua harufu, chukua jua. Sasa utaona kwamba sauti huwezi kuisikia, huwezi kuinusa, waisikia tu, huwezi kuinusa, huwezi kuishika kwa mkono. Sasa mradi utaona kuna vitu ambavyo waweza kutumia hisia moja tu kudiriki, hisia nyingine nne hazifanyi kazi. Lakini wao watakwambia kwamba ndiyo, lakini ngaa moja iko. Tukubali kwa kuwa kuna vitu hisia nne hazifanyi kazi, lakini ngaa moja iko yafanya kazi. Lakini huyu wenu mumwitaye Mungu, hata moja katika hizi hazimuoni, hazimdiriki. Kwa hivyo hawezi kuwako. Sasa hapa tuna majibu ya namna mbili. Kwanza, twakataa kumuona, kumdiriki Mungu kwa hisia tano. Twakataa kumdiriki Mungu kwa kutumia hisia, kwa sababu hatuwezi kuzitegemea hisia kutupa ukweli wa jambo. Hisia ni kitu ambacho chahadaika, chaweza kudanganyika, chaweza kudiriki kitu kinyume na kilivyo. Sasa mathalan, wataka umuone Mungu ndio uamini kwa kuwa yuko.
Tuna hakika gani lau ukimuona hutaona ambavyo sivyo alivyo? Na tuna mifano ya kuonesha kwa kuwa jito la hadaika. Tukua mathalan, tukua fimbo au mpini wa kata uitie katika ndoo yenye maji, utauonaje ule mpini ulioko ndani ya maji? Utauona unyoka au utauona umepinda? Kwa jito, jito litaona mpini ule umepinda. Likwambialo kwa kuwa umenyoka si jito, ni akili ndiyo inayokidhibisha jito. Lakini ungeliatia jito lenyewe lingekupa habari kwa kuwa mpini ule umepinda, na ukiutoa kwenye maji utauona haukupinda. Kwa hivyo jito lindanganyika, lindanganywa na maji. Ikiwa ndicho chombo unachokitumia kupatia hakika na chaweza kudanganywa na maji, ni chombo cha kukitumia kumuonea Mungu. Jito laona mangati au mazigazi, ukenda barabarani waona kwa mbali kuna maji, na utoke mbio wende, ukifika uyaone tena maji yako mbele, uyaandame, yani miraji, ukifika uone tena yako mbele. Jito la kwambia kuna maji kule, na ukifika waiona ni barabara tu. Je, utakitwaa chombo hicho ambacho chadanganywa na masafa kuwako mbali, kwa lipa khayali, kwa lipa ndoto kwamba kuna maji kule mbele, na hali hakuna maji? Jua leo ukilitizama jua au mwezi, waonaje wewe? Jua waliona ni dogo, mwezi waona ni mdogo. Vile uonavyo ndivyo lilivyo, sivyo? Hulioni jua kwa ukubwa wake ulivyo, wala huoni mwezi kwa ukubwa wake. Kwa nini? Kwa sababu jito kwa dasturi likiwa mbali na kitu hulikiona kile kitu ni kidogo. Kwa hivyo unapoangalia kitu kwa mbali hukioni vile kilivyo. Yote haya ni kuonesha kwamba hatuwezi kutegemea jito kutupa sisi hali ya kitu kilivyo sawa sawa. Jito litapotoshwa na masafa, litapotoshwa na maji na namna hiyo. Kwa hivyo, je, wewe utakaye kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jito, jito likiwa ni hivyo, utakaa uliamini? Leo sisi mathalan twaishi, wao wanasayansi watuambia kwamba dunia ni duara, ni kama mpira. Sasa kuna watu wakaa upande huu wa mpira, kuna na watu wakaa upande huu wa mpira, kuna na watu wakao juu ya mpira, kuna na watu wakao chini ya mpira. Sasa lau watukua wewe mpira mathalan, ukatukua sanamu ya watu, ukatukua visanamu vine, ukautukua mpira, ukatukua kisanamu kimoja ukakiweka juu, ukakitukua kisanamu chengine ukaweka mkono wa kulia mashariki, ukatukua sanamu nyingine ukamweka magharibi, ukatukua sanamu mwingine ukamweka huku kusini chini. Je, wote vichwa vyao vitaelekea juu? Havilekei. Na sisi ndivyo tulivyo katika dunia. Lakini mbona sote tuona vichwa vyetu viko juu? Sisi tukao huku Afrika Mashariki vichwa vyetu vinaelekea juu, ingawa tungekuwa tukaa hivi vichwa vyetu kila mmoja aende hivi. Na wao walioko juu Ulayani kule nao vichwa vyao vimeelekea juu. Na hawa walioko Amerika vichwa vyao vingetaka vikae hivi, vende hivi, lakini nao pia wenda vichwa juu. Na walioko huku chini kina South Africa nao pia yataka vichwa wawe kichwa chini maguu juu. Lakini kila mmoja wetu yuenda aamini kichwa chake kiko juu. Jito limedanganywa tena, laona vile ambavyo sivyo vilivyo. Jito hili hili lau wachora harufu, wachora maneno, ukaandika sehemu moja kwa rangi nyeupe na nyingine nyeusi, ukaandika size moja, kimo kimoja, zile harufu nyeupe, mathalan ukaandika msikiti kwa harufu nyeupe, kisha ukaandika msikiti kwa harufu nyeusi, kimo kimoja, utaziona harufu nyeupe ni kubwa kuliko nyeusi. Harufu nyeupe utaziona ni kubwa kuliko nyeusi, na hali umepima ni sawa sawa. Kwa hivyo jito hilo tena ladanganywa na rangi. Ikibadilika rangi, ikiwa nyeupe huonekana harufu ni kubwa, ikiwa ni nyeusi ikaonekana harufu ni ndogo. Washonaji nguo mathalan, watu ambao washona nguo wajua kwamba ukenda na nguo ya mistari, ikiwa mistari yako namna hii na ukiwa wewe umnene, watakwambia kitambara hichi hakikufai, kwa sababu tabia ya mistari ikiwa imelala namna hii humfanya mtu aonekane ni mnene zaidi na aonekane ni mfupi. Na mistari ikiwa ya kusimama wima humfanya mtu aonekane mwembamba zaidi na mrefu. Kwa hivyo akiwa mtu ni kijinenenene kitibwatibwa hivi, fundi mzuri wa nguo atamwambia bora tukushonee nguo zako mistari isimame hivi, kwa sababu ingawa umnene, atakayekuona kwa nguo ya mistari ya kusimama atakuona ni mwembamba. Ile mistari kuwa imesimama italipa jito fikra kwamba huyu amtazamaye si mnene vile alivyo. Yani nguo kwa kubadilishwa mistari imesimama vipi, imesimama au imelala, humfanya mtu aonekane ni mnene na mfupi au ni mwembamba na mrefu. Na sio kwamba wewe ukiwa umnene utabadilika utakuwa mwembamba. Ni kile kitambaa kitampa fikra yule akuangaliaye kwa kuwa wewe si mnene. Hii ndiyo desturi katika elimu hiyo hiyo ya sayansi, ndiyo iliyovumbua kwamba akivaa mtu nguo ya namna hiyo huonekana hivyo. Na elimu hiyo hiyo ya sayansi ndiyo iliyoeleza kwa nini ikawa watu wote wajiona vichwa viko juu, hali haviko juu. Kwa hivyo wajua kwamba ukweli ni kwamba haviko juu, lakini ndivyo kila mtu aonavyo na wana maelezo yao katika ile sayansi. Lakini sisi hapa linalotushughulisha ni kuona kwamba hiyo silaha mnayotaka kumuonea Mwenyezi Mungu haitumiki, kwa sababu hata tukiitumia hatutakuwa na hakika kwamba ndivyo tuonavyo, twaweza kumuona sivyo. Kwa hivyo hapa ndiyo jawabu yetu moja ya kwa nini hatutumii jito kumuonea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kwamba hizo hisia zenyewe zenyewe za hadaika. Kwa hivyo kama tutazitumia hisia hizo, tutakuwa na hakika gani kwamba tuonavyo ndivyo sawa, na hali tuna mifano ya tuonavyo sivyo vilivyo? Kwa hivyo hatutumii kuona kumthubutishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini juu ya yote haya tuna na hoja nyingine. Nyinyi mnaosema kwamba si kisayansi kuamini Mungu na hali hatumuoni, Tuangalie nyinyi wenyewe katika hiyo elimu yenu ya sayansi, viko vitu ambavyo hamuvioni mwaamini viko au haviko? Na majibu tuliyonayo ni kwamba wao hao wanaokataa kumuona Mwenyezi Mungu, wanaokataa kukubali kuwa Mungu yuko kwa huja ya kwamba mbona haonekani, wao wenyewe waamini vitu viko na hali havionekani, na wao watakwambia viko, na ukimwambia nionyesha au wewe umekiona, atakwambia sijakiona lakini kiko. Sasa ikiwa wewe wataka umuone Mungu ndio uamini yuko, na wasema ni kinyume na sayansi kuamini kitu usichokiona, kisha wewe katika huo ujuzi wako wa elimu yako hiyo wakubali kuwa ni kisayansi kuamini vitu ambavyo huvioni, ukaamini viko. Mungu si sawa kuamini bila ya kumuona. Wewe una vitu ambavyo huvioni na waviamini kwa viko, watumia mizani gani? Wao watu wa sayansi wakubali kwamba umeme au spaki iko, wote wakubali kuwa umeme au spaki iko, na wote wakubali kwamba umeme au spaki haionekani kwa jito. Hakuna awezaye kuona umeme au spaki, hakuna awezaye kuiona electricity. Hii tunayoona taa kuwaka na banka kuzunguka si umeme huu. Hii ni kazi ya umeme, ni athari ya umeme. Umeme umefanya kazi, matokeo yake ni banka kuzunguka na taa kuwaka, lakini ile inayowaka ni taa, si umeme. Umeme wenyewe hauonekani. Waamini uko umeme kwa sababu waona athari yake. Kwa hivyo wameamini kwa kuwa umeme uko kwa kuona athari yake. Ukishika waya ambao una umeme utarushwa, ukiwasha taa itawaka, ukiwasha banka itawaka, ukiwasha friji litawaka. Sasa ile kazi inayofanyika katika kile chombo ni kazi iliyofanywa na umeme, kwa hivyo ni athari yake. Ukiona athari ya umeme wakubali umeme huko. Na sisi nasi twasema vile vile kama tutakavyoeleza kwa urefu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuko, haonekani kama ambavyo hauonekani umeme, lakini kazi yake yaonekana. Kwa hivyo ukiiona kazi ya Mwenyezi Mungu ndiyo utakubali kwa kuwa yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo ukiona athari ya umeme wakubali na umeme uko. Sasa itakuwa ni kuonyeshwa ile kazi ya Mwenyezi Mungu hii, kisha wewe sisi tukwambia imefanywa na Mungu, wewe tuoneshe mwingine ambaye ameifanya hii. Katika wote waliobakia asiyekuwa Mungu, mtoe wewe. Wewe na elimu zako zote na ubingwa wenu wote, nyinyi kusanyanakani nyote, mufanye tu hiki kimoja ambacho sisi tunasema kimfanywa na Mungu, kitawashinda. Kwa hivyo itakuwa ni athari ya kazi ya Mungu ndio inaothubutisha kuwa yuko Mungu. Si lazima tumuone kwa jito, kama ambavyo nyinyi mwakubali umeme uko kwa sababu ya athari ya kazi yake, si kwa sababu ya kuuona. Vile vile nyinyi mwaamini kuna sumaku. Hakuna aliyeona sumaku kabisa, hakuna aliyeiona sumaku. Umeona chuma cha sumaku, lakini sumaku yenyewe hujaiona. Lakini wakubali tu kwa kuwa chuma hiki kina sumaku, kwa sababu ukikieka na chuma chengine kisicho na sumaku chavutwa. Sasa kinachokutambulisha kwa kuwa hiki kina sumaku ni kukiona chavuta chengine, lakini sumaku yenyewe wao wataalamu wa kisayansi hawajaiona wala hawana sifa yake ya kuieleza iko hivi. Waamini iko kwa kuiona kazi ifanyayo, na hakuna mwanasayansi hata mmoja anayesema hakuna nguvu ya simaku. Magnetism iko, lakini hakuna anaiona kwa jito. Kwa hivyo kama unavyoamini kuwa sumaku iko kwa kuona athari yake, ndivyo tunavyoamini kuwa Mwenyezi Mungu yuko kwa kuona athari yake. Twaamini kwamba kuna katika ardhi kuna nguvu ya mvutano, wanaita kanuni ya mvutano, law of gravity. Basema ardhi ina nguvu ya kuvuta kitu kikirusha juu, kukivuta chini. Ndio sababu ukirusha jiwe litaanguka, ukirusha mpira utaanguka, wewe mwenyewe utaanguka, kitu chochote kitaanguka. Ni kwa sababu waamini kuna kanuni fulani ya kuvuta vitu vikifika kiasi fulani kutoka kwenye ardhi, na wamegundua kikipita pale huwa hakiwezi tena kukiteremsha, huwa chavutwa juu. Sasa centrifugal force na force of gravity. Sasa ndio ukaona yale maroketi yanayopelekwa mwezini yatumia nguvu nyingi sana, moto mwingi sana, petroli nyingi sana na mafuta ya taa mengi sana, kuipa nguvu ya kushindana na nguvu hii ya kuvuta chini, ili itoke kwa kasi kubwa sana mpaka ifike kile kiwango ambapo ardhi itakuwa haina uwezo tena wa kuivuta, kwa sababu iende juu angani kule. Na wakati wanapoitaka wana namna yake pia ya kufanya sasa ishuke. Lakini mradi hapa ni kuonesha kwa kuwa ardhi wamegundua ardhi ina nguvu ya kuvuta kitu kukileta chini kwenye ardhi, lakini wakubali kwa kuwa iko nguvu hiyo, sio kwamba wameiona. Hakuna ambaye ameiona, hakuna mwanasayansi hata mmoja aliyesema ameiona nguvu hiyo kwa jicho lake, lakini waona athari yake. Waona ukitupa mpira washuka, ukitupa jiwe la shuka, embe likining'inia likikatika kwenye nini taga yake ile laanguka. Wasema iko hii nguvu. Je, unaiona? Sikuiona. Kwa nini waiamini kuwa iko? Anaiona kazi yake. Kazi za Mungu huzioni? Kwa hivyo sio kosa kuamini kitu kiko bila kukiona. Nyinyi mwasema ni makosa sisi kuamini Mungu yuko bila ya kumuona, na nyinyi mna vitu mwaviamini viko na hamvioni. Kwa hivyo sasa sisi kosa letu ni nini? Kosa la sisi kuamini kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuko hali hatumuoni, kosa lake ni nini? Kumbe nyinyi katika hiyo elimu yenu mwaamini vitu ambavyo hamvioni, mwaviamini kwa kuwa viko vile vile. Makubali kwa kuna akili, intelligence, ule uwezo wa kufahamu mambo. Hakuna aliyeona intelligence, hakuna aliyeona akili. Bongo tumeliona, lakini akili, ule uwezo wa kuelewa mambo, hakuna aliyeuona. Lakini hakuna akatae kuwa uko, hakuna akatae kuwa iko akili, hakuna anayekataa kuwa iko intelligence, kwa sababu aona kazi ya akili. Analoliona ni bongo tu, lakini haoni seme haya maarifa yote ulionayo ndani ya bongo. Akichukua bongo akilipasua, haoni haya maneno yote yasemayo yalikuwa yamehifadhiwa kwenye ubongo. Sasa mimi nikizungumza na wewe, wewe wasawiri mambo, wayasawiri kwenye ubongo. Sasa hivi ukifanyiwa operation likapasuliwa bongo lako, litaonekana bongo tu, lakini haya uyaonayo mawazo yote hayaonekani. Lakini hakuna asemaye binadamu hana mawazo, wala hakuna asemaye binadamu hana akili, kwa sababu akilishika bongo haioni. Akubali iko akili, binadamu ana mawazo, lakini akishika pale patokapo vitu vile havioni. Ukila wewe chakula sasa hivi, ukipasuliwa tumbo litaonekana ngaa chenga chenga za wali au za mikate, Lakini mawazo yako likipasuliwa bongo hayaonekani. Je, tuseme huna mawazo? Je, tuseme huna akili kwa sababu hayaonekani? Hakuna mwenye akili yake akubalie hivyo. Na wao wataalamu wa kisayansi vile vile hawakatai kwa kuna akili, lakini wapi? Tuonyeshe, unaiona inkaje, rangi gani, ina ukubwa kadiri gani? Hakuna. Waikubali kwa sababu waona athari ya akili. Kwa hivyo tunapoambiwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu lazima tumuone na kwamba si kisayansi kuamini bila ya kumuona, majibu ni kwamba si kisayansi kuamini kwa kumuona, kwa sababu nyinyi wanasayansi muna mambo tumbi nzima mwayaamini na hamyaoni kwa macho yenu. Na mifano ni kama hiyo. Kuna vitu vionekanavyo sasa, watoto waliosoma soma maskuli watakuwa waelewa vitu kama electrons, protons, neutrons. Ni vitu ambavyo ni vidogo kuliko atoms, ni vitu vidogo sana na vyakubaliwa kwa kuwa viko, lakini hakuna aliyeviona. Lakini wakiangalia vitu waona athari ya vitu hivi, kwa hivyo wasema viko na vimetungiwa na vitabu na vyasomwa, matabu ya kweli kweli, madutu madutu ya vitabu, lakini wametungia vitabu vyote hivyo kitu ambacho hawakioni kwa jito, wakiona kwa athari tu ya kazi yake. Kumbe twaweza kuamini kitu bila ya kukiona, na ndivyo kisayansi wanasayansi waamini mambo ambayo wao wenyewe hawakuyaona kwa macho yao, wameyaona kwa athari yake, wameyaona kwa kazi vitu vile inavyofanya. Kwa hivyo wakiona athari ile ndipo wanapokubali kwa kuwa viko. Kwa hivyo wanaviamini wasivyoviona wao wenyewe, na watutia sisi ila kuamini ambavyo hatukuviona. Watuambia kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hali Mwenyezi Mungu haonekani kwa jito. Wamefanya ni ila kubwa. Kwa hivyo majibu yetu ni kwamba sisi hatuoni vibaya wala hatuoni makosa ya kuamini kuwa Mwenyezi Mungu yuko, kwa sababu ingawa hatumuoni Mwenyezi Mungu kwa jito, lakini twaona athari ya kazi zake, twaona kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dalili zake ambazo insha Allah tutaziingia kwa urefu tutakapofika, za kuthubutisha kwamba ni yeye tu wala hakuna asiyekuwa yeye awezaye kuzifanya kazi hizo. Na nyinyi wenyewe katika kuzitafiti kazi hizo mumegundua kiasi cha kwamba mwanasayansi mmoja asema katika mambo haya ya viumbe, ukigundua mushkili mmoja, ukishaugundua mushkili mmoja huzuka mishkili 100 juu yake. Kwa hivyo maisha tutakuwa sisi twatatua mishkili tu. For every one problem solved, 100 arise. Kila mushkili mmoja tukiumaliza 100 huzuka. Na ni mambo ambayo wayaona, lakini ndio hivyo wana make upofu, hawawezi kuona mizani ya kumpimia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama ambavyo wao wakubali vitu kwa kuona athari yake, ndivyo na sisi tunavyomdiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twamdiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona kazi zake alizozifanya zilizotuzunguka katika miili yetu sisi na katika mazingira yetu sisi, katika dunia yetu sisi na katika sayari nyingine zote, manake zatuonyesha kwamba yuko ambaye amezileta hizi. Kwa hivyo sisi tunapozungumza hivyo tuelewe kwamba Hivi ndivyo Uislamu unavyojibu huja ya Mwenyezi Mungu kuonekana. Sasa kumtaka kumdiriki Mwenyezi Mungu kwa kutumia hisia ni kwa kutumia kipimo kisichokuwa. Kila kitu kina kipimo chake. Leo mathalan ukenda ukitaka kununua boriti, ukawa wataka kupima boriti urefu wake, ukenda ukatukua ratili ukampa mtu akupimie urefu, atakuona una wazimu, kwa sababu urefu wa kitu haupimwi kwa ratili. Ratili haipimi urefu. Kwa hivyo umetumia kipimo ambacho sicho. Wataka kupima gunia la mtele ni ratili ngapi? Ukenda ukatukua futi, utakuwa umetumia kipimo ambacho sicho. Sasa kama ambavyo umetumia kipimo ambacho sicho, hutapata matokeo ya sawa, kwa sababu wewe wataka urefu watumia ratili, utapata wapi urefu? Wataka kukionda chakula kukujua kitamu au kiutungu, wenda kiwekwa shikioni, watumia make shikio silo litakalokuambia wewe utamu wa kitu na utungu wake. Sharti utumie ulimi, kwa sababu ndipo mahali pake. Sasa na kutaka kumuona Mwenyezi Mungu kwa kumuona au kwa kumshika au kwa kumnusa au kwa kumsikia au kwa kumgusa, watumia vipimo ambavyo sivyo. Mungu hadirikiki kwa vitu hivyo, ana chake cha kumuonea yeye ukamtambulia. Na hicho insha Allah taala tutakiingilia wakati tutakapofika insha Allah. Sasa kwa hivyo lilo muhimu hapa ni kwamba twajua kwamba Mwenyezi Mungu aonekana kwa athari zake, haonekani kwa jicho. Na hilo insha Allah taala tutateleza kwa urefu tukifika wakati wake. Sasa kwa leo tutakoma hapa. Leo ndio tutakuwa tumaliza darasa yetu hii ya misingi. Tutakutana Ijumatano insha Allah, tuendelee na tarikh tashrii al-Islami. Kisha kama tulivyosema, darasa yetu tutaifunga tukimaliza wiki hii kwa sababu ya Ramadhani. Tutakutana tena baada ya Ramadhani, lakini tarehe tutaambiana tutakapofika siku ya Ijumaa insha Allah taala. Kwa leo kwenye misingi ya dini tutakoma hapa. Sasa kidogo tu na vitabu nitakawatajia ambavyo kiasi cha sisi kukaa mpaka kukutana tena katika baada ya Ramadhani. Wale katika nyinyi ambao wajua Kiingereza nitawapa vitabu vya Kiingereza, na wale wajua kitabu vya Kiarabu nitawapa vitabu vya Kiarabu ambavyo mkivisoma juu ya haya tuliyosoma mpaka sasa hivi mtapata mawazo zaidi. Kitabu cha kwanza cha Kiingereza ni Is Religion a Thing of the Past? Is Religion a Thing of the Past? Author ni Muhammad Asad. Kimeandikwa na Muhammad Asad na publisher ni Islamic Foundation Karachi. Islamic Foundation Karachi. Kitabu cha pili ni Need of Religion. Need of Religion kimeandikwa na Sayyid A. Rizvi. Sayyid A. Rizvi. Kimechapishwa na Bilal Muslim Mission of Kenya, Mombasa. Bilal Muslim Mission of Kenya, Mombasa. Kitabu cha tatu ni Is Religion Antiquated? Is Religion Antiquated? Hii kwa hakika ni sura tu katika kitabu kizima cha Muhammad Qutb kiitwacho Islam the Misunderstood Religion. Islam the Misunderstood Religion. Chapter moja yazungumza habari ya Is Religion Antiquated, na kimechapishwa na IFSO. IFSO ambacho ni chama cha wanafunzi wa Kiislamu cha ulimwengu. Kitabu cha nne kimeandikwa na Muhammad J. Bahonar. Muhammad J. Bahonar. Jina lake A Few Words on Knowing Allah. A Few Words on Knowing Allah kimechapishwa na Islamic Propagation Organization Tehran. Islamic Propagation Organization Tehran. Hivi ndivyo vitabu ambavyo vitawasaidia kufahamu huja za kumthubutisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huja za kuonesha kwa kuwa binadamu lazima awe na dini, na vimeandikwa kwa lugha nyepesi, kwa hivyo havitakuwa na matatizo. Kwa wale ambao waweza kusoma vitabu vya Kiarabu, tuna vitabu hapa vitatu. Cha kwanza ni Shubuhatun Haula al-Islam. Shubuhatun Haula al-Islam kimeandikwa na Muhammad Qutb na kimechapishwa na Daru Shuruq. Kimeandikwa na Muhammad Qutb na kimechapishwa na Daru Shuruq. Cha pili ni Naqdhu Awhami al-Madiyati al-Jadaliya. Naqdhu Awhami al-Madiyati al-Jadaliya kimeandikwa na Dr. Said Ramadhan Al-Buti. Dr. Said Ramadhan Al-Buti, na kimechapishwa na Darul Fikr. Kimechapishwa na Darul Fikr. Cha tatu ni Allah Jalla Jalalu. Allah Jalla Jalalu kimeandikwa na Said Hawa. Kimeandikwa na Said Hawa na kimechapishwa na Darul Qalam. Darul Qalam. Kwa hivyo hivi ndivyo vitabu ambavyo vitawasaidia kuwashughulisha katika hiki kipindi ambacho tutakuwa tumefunga darsa zetu mpaka baada ya Ramadhani tutakaporejea insha Allah. Wallahu a'lam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo tutakutana Ijumaa.